Yule dada utajiri wake ulikuwa wa ghafla. Hata yule mume wake ambao anaishi yote kazini anapandishwa cheo. Umeona, siwezi mtu kusema kazi gani. Umeona, tunajiuliza amepita njia gani? Wakulungwa tunajiuliza huyu amepita njia gani? From nowhere tu mtu anahangaika na maisha, anapigika siku zote, hapati hata kile kibanda cha vyumba vitatu. Wewe mwenzetu ghafla tu kikili kikili hii mjumba. Kitu chochote ambacho chenye mtelemko, unajua nacho kina madhara yake. Umeona? Na ndio maana unaambiwa utajiri ambao Mungu anakupa, ina maana ule utajiri unakuwa mzuri sana, japo unachelewa kuupata. Utajiri ule wa chapu kwa haraka. Wanaona mtu na mume wake, mara wanamiliki mijumba, mara wanamiliki magari. Unajua jamani, mtu unashangaa tu ghafla mtu anauza sabuni alafu unastukia mtu anamiliki mjumba ghafla binivo. Hiyo nayo swali ya kawaida.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Lakini pia mikasa na matukio mbalimbali. Siku ya leo tupo na dada ambaye atasimulia mkasa mzito ambao ametamani sana kushare na watazamaji ambao mnamtizama. Hakika katika utafutaji wa maisha kuna watu wengi wanapitia sehemu tofauti tofauti, lakini pia kuna sehemu nyingine unaweza kupitia ukaona ni nzuri, mwisho wa siku akakuletea matatizo, na mwisho wa siku ukajuta kwa nini ulipita sehemu hiyo, na kwa nini uliunganishwa, au kwa nini ulikutana na mtu huyu ambaye amekupeleka sehemu hiyo ambayo hadi sasa unakuwa unajutia. Ni nini ambacho kilitokea? Tumsikilize dada yetu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unapata matukio, mikasa na exclusive interview tofauti tofauti kutoka kwa macelebrity. Kazi yetu kubwa ni kusogezea wewe uweze kupata kile ambacho kilicho bora, lakini pia kile ambacho sisi tumeamua kukuletea katika siku tofauti tofauti. Tupo na dada yetu hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri tu, tunamshukuru Mungu kwa kutupa pumzi na kutupa tena siku nyingine kama hivi ya kuongea na wapenzi wetu hapo wanatuona live.
Okay, sawa. Twende moja kwa moja kwenye mkasa ambao umetokea na umeamua kushare na watazamaji ambao wanakutizama, at least waweze kujifunza chochote ambacho utakuwa unakitoa. Elimu itakuwa ni tosha kwa watu wengine.
Ni kweli kutokana kwenye maisha inawezekana wewe unayapitia mambo, wengine wanasema hizi story tu, lakini lazima wawafikishie watu, mwenye kuelewa aelewe, mwenye kuamini aamini, mwenye kutaka kujiingiza jiingize, na asotaka kwamba mtu anania kujiingiza lakini anaposikia humkasa aseme hapana, mimi basi tena. Kutokana jamani, hakunaga kitu ambacho cha bure bure. Kitu chochote ambacho chenye mtelemko, unajua nacho kina madhara yake. Umeona? Na ndio maana unaambiwa utajiri ambao Mungu anakupa, ina maana ule utajiri unakuwa mzuri sana, japo unachelewa kuupata. Lakini hizi njia za shortcut, yani kumbuka ipo siku mtu zinamkosti. Kutokana unaambiwaje, ni bora anakwambia 50 nzima kuliko 100 mbovu. Kutokana kumbuka unapopata hiyo 100, unajua mimi 100 itanistiri, kila unapoenda unaambia hii haitumiki, haitumiki. Bora ule mwenye 50 ambaye anajua ndogo lakini nini anakitumia. Na ndio maana unaambiwaje, mwenye utajiri ambao kaupata kwa njia ya Mungu na akili yake, basi anaishi maisha ya raha sana kuliko utajiri huu wa wenzetu anayepitia hivi njia za hivi. Jamani, mimi namkasa. Tena namkasa mzito ambao ulishampitia mtu fulani, yani mtu wangu ambaye wa karibu. Sijui umenielewa. Mtu mwingine akasema hapana Mavintishi, mimi naomba ushehe na watazamaji ambao siku zote wao wanakusikiliza au wanakuona mkasa ambao umemfikia rafiki yangu. Nimeona kutoka naye sio mtu ambao ametandao kwa ameomba mimi nilifikishe kwenu. Umeona?
At least baadhi ya watu waweze kuelewa.
Ehe, na waweze kuona waelewe. Mwenye kuelewa ataelewa, asioelewa basi. Unaomba siku zote anayejua maana sawa mwache, ila asijua maana usimpe maana. Kwa mimi sikulazimishe kwamba usielewe, ila tunakufikishieni ujumbe. Umeona?
Wanasema kwamba huwezi kuamini hadi pale
Linapokukuta,
utakapo.
litakapokukuta au litakapokukuta au litakapo
Sawa, twende moja kwa moja.
Ujue Kuna mtu wangu kama nilokuambia karibu, yani best friend wangu. Umeona, best friend. Maana tukisema nini watasema mpenzi wake, rafiki yangu wa kike. Umeona, yule rafiki yangu kwenye familia anoishi kuna masaibu ambayo yalimtokea na ambayo mimi mwenyewe binafsi alivyonisimulia mpaka nilichanganyikiwa au mpaka niliguswa na hofu ya Mungu. Ujue mtu vitu vingine unavyosimuliwa unaweza ukasema Mungu, oh Mungu mwache. Mungu unapomkasirisha fanya vitu vyote, lakini Mungu akikasirika hasira zake zinakuwa kali sana. Umeona? Kiukweli huyu rafiki yangu mimi alikuwa na mamake mdogo. Mamake mdogo amejiunga Freemason. Kama amejiunga Freemason, umeona utajiri ule wa chapu kwa haraka. Wanaona mtu na mume wake mara wanamiliki mijumba, mara wanamiliki magari. Unajua jamani, mtu unashangaa tu ghafla mtu anauza sabuni alafu unastukia mtu anamiliki mjumba ghafla binivo. Hiyo nayo swali ya kawaida. Umeona? Tunajiuliza amepita njia gani? Wakurungwa tunajiuliza huyu amepita njia gani? From nowhere tu mtu anahangaika na maisha, anapigika siku zote, hapati hata kile kibanda cha vyumba vitatu. Wewe mwenzetu ghafla tu kikili kikili hii mjumba huu.
Alikuwa anaweka kidogo kidogo.
Eh?
Alikuwa anaweka kidogo kidogo.
Sio kweli, wewe kaka unashindwa kuweka kidogo kidogo. Eh? Wewe mwenyewe binafsi ushindwe kuweka kidogo kidogo. Wewe mwenyewe unatamani vile vile uweke kidogo kidogo. Sijui umenielewa? Wewe mbona umiliki jumba mpaka leo?
Yaani mimi
Au wewe kidogo kidogo uweke.
haziwekeki kwangu.
Aziwekeke. Sasa wazee wanaweka ndio ufikirie sasa wazee wanawekaje? Umeona? Sikia nikwambie bro, tuachane nayo kwanza maana mimi naye ligi yetu inakuwaga ndefu. Acha tu niwape mkasa ambao serious ambao binadamu wanapitia. Umeona? Unaambiwaje siku zote hakuna njia shortcut inakosa madhara yake. Madhara lazima awepo. Huyu dada alikuwa na mama zake kadhaa na wajomba zake. Umeona? Katika kuwa kwenye familia yake, huyo mama yake mdogo akajiunga na hiki chama cha wenzetu. Kile chama sijui kinaekwaga vidole hivi. Hivi. Nikisema chama hichi nani pinzani. Wale sijui wanaekaje alama zao, maana tena nayazua hapa.
Wanafanya hivi. Hivi.
Wanafanya hivyo.
Hivi jicho hivi. Unaona kama kuna alama zingine jicho hivi.
Wewe uma nini? Mbona unajua mpaka alama zao?
Sasa sio nakutana na watu tofauti tofauti. Wanaambia alama yake, hebu fanya hivi tuone. Hivi.
Hivi.
Hivi. Hivi. Hivi.
Hivi.
Umeona hivi?
Kwa nikifanya hivi.
Hiyo ni alama ya jicho hiyo.
Hivi.
Wanasema jicho inaona kila mahali. Sijui kama kuna ukweli wowote, lakini mimi sifahamu, lakini wanasemaga jicho inaona kila mahali.
Hivi.
Unaweka hapa katikati hivi. Unaona hivi? Watakutafuta.
Wanatantafuta?
Sababu umeshawawezea.
Wewe usijishaue hapo bwana wewe, mwenzio na watoto.
Hutaki kujiunga.
Wewe usiongee hivyo bwana. Jamani mimi nalizika na nilichopata. Uswahilini kwetu kutamu, sisi huku tunacheza tu, watu wakitupigia mazongo tunaenda kwa waganga wetu tunapona safi na salama. Hizo habari sijui kaka anazosema kama nimelizika, sitaki mijumba mizuri kutokana na mimi leo sina. Hiyo sijui naomba kumpatia chatu mimi nataka nizimie bure, maana nikimwona kijoka tu hata kidogo naanza kuchanganyikiwa. Leo hiyo sina. Chanene na kaka, wewe samahani.
Hutaki kumiliki majoka.
Hiyo tu nikiona kwenye movie ile anaconda silali hiyo siku. Ili iweje? Tuachane na hizo habari kwanza, ngoja niwaambie usinitoe kwenye mood yangu. Umeona? Basi yule dada utajiri wake ulikuwa wa ghafla. Hata yule mume wake ambao anaishi yote, kazini anapandishwa cheo. Umeona eh? Siwezi mtu kusema kazi gani. Basi ile hali ndugu, kwa haraka haraka mtu huwezi kugundua. Umeona, mtu anajua pengine baba ile kazi anifanya nini ndio inamwezesha, na mtu pengine anapopandishwa cheo inamwezesha. Lakini sasa balaa limekuja pale mwanaume ndugu zake mwezi huu anakufa. Umeona? Yaani kwa mwanaume mwezi huu anakufa iza dadake au mamake, afu kwa mwanamke na hivyo hivyo. Ina maana huku kwa mwanaume wanalamba wawili, kwa mwanamke wawili. Ina maana yale maagano walivyoingia kule kupata utajiri, tuseme mimi kama na wewe Mr. and Mrs. tukubaliane.
Kwamba kila upande utoe.
Ehe, unajua tunapoingia kwenye lile agano, ina maana mimi na wewe tumelizika. Kama tumelizika lazima ya mambo nini tukubaliane. Bwana, tunahitaji utajiri, twende. Kama twende tufanye 1 2 3, sijui umenielewa? Ndio jinsi ile ilivyokuwa. Kwa hiyo ina maana ule utajiri kwa kuwa mimi na wewe tumeingia mke na mume, lazima pale haiwezekani wafe tu ndugu zangu. Na wakwako nini wafe, ndio ile show ilivyokuja.
Ndugu wa mwanaume wanakufa na ndugu wa mwanamke na wanakufa.
Ehe. Sijui umenielewa, ina maana pengine mwezi huu hapa nakufa ndugu yangu, mwezi ujao nakufa ndugu wa mume wangu.
Mwaka mwaka.
Ehe, umeona? Inategemea na magano yao. Pengine wameambiwa kama miezi 6 au miezi 3, wale si wachanga ndio wametaka utajiri. Na kweli bwana, mafanikio yametokea, watu wamepata miji hela yao. Umeona? Sasa ndio maana naambiaje kwenye maisha usitegemee mali ambayo ya shortcut ikaenda hivyo hivyo. Mungu apendezwi kutokana na wale unaowaua nao wanahitaji kuishi.
Wanalia pia.
Wanalia. Umeona? Nao vile vile mtu bwana naye kumuondoa nafsi yake sio kitu chepesi ndugu yangu. Umeona? Sio kitu chepesi hata siku moja. Na mtu roho yake mwingine roho yake inakuwa nzito. Basi yule dada kakake kaja kwenye upande wa kakake. Kakake akaumwa mguu tu kama masiala. Yule dada ndio yupo mstari wa mbele anasema, ndugu yangu anaumwa mguu. Hebu msihangaike kwa kumpeleka kwa waganga wala nini. Unajua waganga sasa hivi wanawalia hela bure bwana. Umeona? Nyie muaminini Mungu. Mimi nakuja kumchukua nimpeleke hospitali. Oya, kwenye familia kunapokuwa tatizo, mwingine akipinga habari sijui ya mambo ya kuwaganga nini, huyo muangalie kwa macho haya mawili, muangalie hivi. Huyo yule dada yule swala kwa waganga alikuwa hataki kulisikia. Ndugu anasema mwenzetu kweli ana amani, mpaka anakuja anapambana kweli. Kinachotokea pale, yule dada anamchukua yule mgonjwa anaenda anamtibia. Yani sio, unaweza kusema sio malazi kusema kwamba serious mtu afe, lakini akimchukua yeye akimtibia anamrudisha nyumbani, apite siku 3 mtu anakufa. Lakini mpaka muda huo familia haijui kwamba sababu nini. Umeona? Wao wanachojua ndugu yetu, tunashukuru Mungu, kile kipato alichopewa na Mwenyezi Mungu anatusaidia hata na sisi tukiumwa.
Kiumwa.
Kumbe bwana
Ndio huyo mwenyewe.
we yeye ndo injinia sasa. Sasa mtu utajua bwana, umenikuta mimi na umaskini wangu hapa pui, unanuka umaskini mpaka puani, sielewi ninakula nini, ndo ndugu yangu tena na vijela vyake anakuja. Umeona? Haya, kikili kikili ananipa 20,000, mimi nitakosa kumpenda? Mimi mama unampa kila muda simu, ndugu yangu vipi hivi na hivi, kumbe ile ndo unashangaa maskini, mwisho wa siku kumbe kengele inadondoka kwako.
Mpenda.
Basi lile swala yule ndugu yake alivyokufa, ikaja tena dada yake, afu matatizo yanafanana, ikaja tena ndugu yake na yeye, haya mguu huo mtu ndo anaondoka. Sasa ikaja tatizo kwa mama yake. Sasa dada yake akamwambiaje? Kwa yule dada akamwambia dada yake, oh, mimi nataka nimjengee nyumba mama, kutokana kule kijijini nyumba anayokaa ya udongo. Dada yake mdao hajui bado familia, akasema je, kama hivyo sawa, umeona itakuwa jambo zuri mdogo wangu, kutokana mama naye anahitaji akae sehemu nzuri, kama utaamua kumjengea nyumba ni jambo la heri, sawa. Yule dada unaambia kijijini alidondosha msauzi. Unajua kwa kijijini ukigonga msauzi ujue kila mtu anakuogopa.
Kijijini kadondosha msabu.
Msauzi unaambia nyumba kali. Yaani nyumba bonge la nyumba hii hapa, nyumba imesimama, nyumba ina sola. So unajua vijijini umeme haujafika. Umeona? Kama umeme haujafika ina maana kavuta sola. Tia furniture zote unazojua wewe. Sijui umenielewa mamangu kaa. Lakini ujue ambacho hujui. Kila mtu mzima ambaye anaishi muda mrefu anapitia mambo fulani, au kwa sisi Waluguru tunasemaje ujue? Tunasema kwamba kila binadamu kwenye kichwa chake ana walimu wake. Hakuna binadamu anayekosa walimu. Umeona? Au tunasema kwa sisi kabila la huko tulokulia kwenye mambo ya mizimu, umeona? Tunasema kila mtoto anakuwa na mzimu wake.
Wanamlinda.
Ehe, ambao anamlinda. Binafsi hata mimi mwanzo njia ninayoipita kwenda dukani nikirudi sirudi hiyo. Yaani mimi ndo nilivyo.
Yaani sirudi hiyo njia. Kwa hiyo hata kama ukisema mimi leo hapa Mavintishi nataka nimchote nyayo, ujue takula kwako. Kutokana mimi njia naenda nyingine na narudi nyingine. Yaani ghafla tungesema nirudi leo wiki sita, ujue sirudi na hiyo njia. Kwa ina maana kila mtu nini na kalama yake alopewa kichwani mwake. Kwa hiyo yule bibi ile nyumba mpaka inaisha anaambiwa amie pale, yule bibi hataki. Umeona? Yule hataki kuhamia.
Huyu mama hataki kuhamia.
Yule mtoto wake anambaje, mama, hivi wewe fikiria. Umeona, fikiria, mimi mwanao na hela, namshukuru Mungu. Mimi na mume wangu na hela, mume wangu amesema nije nikujengee wewe nyumba. Umeona, na kule mamake naye anaenda kumjengea. Hivi fikiria mama, hivyo unavyokataa kukujengea nyumba, ghafla imetoka tatizo. Mimi watu wataniangaliaje? So watasema hey, huyu anapokaa kuzuri lakini mama yake anapokaa kubovu. Kwa hiyo wewe mama yangu, mimi nyumba kila kitu nishaikamilisha. Kama nimeikamilisha naomba uhamie. Yule bibi akasema, mwanangu, ambacho hujui mimi leo haitaki kabisa kulala kwenye nyumba yako. Yaani nimelizika hiki kijumba changu cha udongo, nina amani tele, nafsi yangu imejaa moyo wa furaha tele. Ninapoangalia hili bati na hiyo nyumba inavyong'aa, mimi sijui najionaje. Yule bibi anaongea. Kwa kweli yule dada alivyoenda kumshawishi yule bibi kugumu, inabidi amwambie dada yake, dada, mimi mbona bi mkubwa simuelewi? Umeona? Mimi nimejenga nyumba kama ile pale, alafu mama hataki aingie pale. Umeona inakuwaje? Inabidi yule mama amwambie mama yake. Aambie mama, kitu unachofanya sio kizuri. Mdogo wangu amekujengea nyumba, amekuheshimisha hapa kijijini nyumba, yani nyumba nzuri ni yako. Tiles mama, jinx amo sijui, solar sijui lile kubwa ambalo flat inasukuma nini kila kitu. Kwa nini wewe hutaki kuhamia kwenye hiyo nyumba? Mama alichomwambia, sikia nikwambie mwanangu, wewe ndo mwanangu mkubwa. Kweli mdogo wako kanijengea, lakini ni ninavyokuambia kutoka moyoni mwangu. Kila nikitaka kuingia kwenye ile nyumba nafsi yangu nzito sana. Nafsi yangu nzito. Alafu mtoto wangu mpaka nimemzaa kafika makamo fulani. Mwanangu nilikuwa nampenda. Lakini sasa hivi mimi kila nikimwangalia huyo mtoto wangu, roho yangu sijui ikoje. Yaani namuona sio yule mwanangu ambaye ninamjua mimi. Simuelewi kwamba kajivika nini. Afu na hiyo nyumba alionijengea anavyoniambia nilale. Hapana, niacheni tu kwenye kibanda changu. Yule alichosema mtoto wake mkubwa, ujue mama, ambacho wewe hujui, huu ni uoga. Wewe maisha yako yote mpaka umetuzaa sisi, ina maana ushazoea mazingira ya sehemu moja ya nyumba ya udongo. Umeona? Kwa hiyo nahisi mamangu hayo mabati na hiyo sola ulofungiwa nyumba muda wote na wakataa inakutisha. Maana ushazoea maisha kwamba nini ya kibatari. Umeona, na kijumba ambacho nini cha udongo. Mama, jaribu kulala siku moja utaizoea nyumba yako. Akasema mwanangu, sawa, wewe unaambia kwamba mimi sijazoea ya maisha. Hapana mwanangu, mbona anakujaga kwako mjini, anaongea na mtoto wake mkubwa. Kwako mjini wewe unakaa kwenye kibatari, unatumia kibatari? Hapana mama. Je, huna nyumba ambayo ina umeme? Inaye. Haina bati? Inaye. Mbona nikija kwako nalala vizuri mwanangu? Nimekwambia mwanangu leo ina sita. Akasema mama, mlizishe mzwanda wako, kutokana na dada alikuwa mdogo. Akasema mlizishe, atajisikia vibaya. Yule bibi akasema haya, umeniambia mwanangu mkubwa, haya nitahamia kesho. Kweli akafurahi, unaambiwa. Yule dada sasa akamwambia nani mdogo wake, mama amekubali atamia kesho, basi nakutumia 300,000 hapo. Uende kule ukamhamisha, umnunulie unga, mazagazaga, kila kitu. Umeona yule dada amefurahi.
Asihamie kinyonge.
Asiamie nini kinyonge. Kama mzazi anapoka kwenye nyumba kama ile kali kidogo, naye nini apate kula vitu vinavyoendana na hadhi ya nyumba. Basi akasema sawa. Kweli yule mama akaenda akamfanya shopping akamhamisha, na yule dada na kusema kabisa asije akarudi kwenye hiko kibanda chake, kivunjeni kabisa hicho. Hakina issue tena. Nyumba tena akaitwa watu maskini wanavunja. Yule bibi akasema msivunje basi nyumba yangu iachane. Ah, bibi mkubwa nini bwana? Bibi mkubwa nini? Si unajua watoto wakishamwala. Basi kilichofuata yule dada alipomhamisha tayari akachukua gari akaondoka mjini. Ina maana yeye yule mama alipojengewa ni kijijini, yule mtoto mkubwa anakaa, yani sijui nisemeje, Yani nisemeje, tuseme watu wao, yani tuseme kutoka kwa mamake kijijini mpaka kwa yule dada mkubwa yule, ina maana nauli inatumika kama 5,000. Umeona? Ina maana yule mama yupo kidogo mjini. Umeona? Ila huyu mdogo ambaye yeye ndo anakaa daa kabisa. Basi inabidi kumhamisha, akarudi akampigia mdogo wake, mama, amehamisha tayari, nimemnunulia kila kitu. Haya dada, nashukuru. Akarudi. Katika kurudi, yule bibi alivolala ile nyumba siku ya kwanza, hiyo kasheshe ndio ilipoanza. Mama, unaambia watu wanapeta mchele, watu mama wanacheka jikoni, watu mama unaambia wanatwanga mauzauza. Yule bibi akasema ni hivi naota usingizini au nipo live? Inabidi yule bibi amke. Katika yule bibi kuamka, yupo macho hivi anaona, akasema hapana, huu sio usingizi. Mbona usingizi? Hii ni live, mimi niko macho na naona na nasikia kila kitu. Inabidi atoke kule chumbani kwake sasa aje sebleni. Sebleni watu ndo wanapeta mchele. Afu kijijini unajua watu wanetwanga, sijajua kama na watu wanatwanga wawili huku na huku, ile ti, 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 ti. Anasikia ile milio yote. Alafu kwa nje anasikia mtu kabisa anafagia pa pa.
Usauza
Bibi watu live haoti hiyo live.
anaona live.
Hiyo live watu hawaoni, ila anaona ile mtu anapeta mchele haonekani. Sijui umenielewa, anaitwanga haonekani. Anafagia nje haonekani. Lakini anasikia tu vile nani kila kitu. Yule bibi inabidi aje mpaka sebleni.
Kwa hiyo kila chumba kuna watu wanafanya kazi.
Unaongea nini kakaangu? Hiyo unaambia usihadisiwe live. Basi kufika mpaka pale unaambia yule bibi anafika sebleni hakuna mtu. Akifika sebleni wala wanapeta mchele sasa hakuna. Basi inabidi atulie zake kimya, kutulia mpaka kuna kucha. Yule bibi hajalala. Akaona elewi kwanza, katoka nje amwangalie nani anifagia, lakini hakuna mtu. Mpaka saa 12 ile ambayo ya asubuhi inabidi achukue simu apige. Amwite mjukuu ana nani, kuna nyumba ya jirani, umeona kuna mtoto anaenda shule, akasema haya nitafutie namba imeandikwa fulani. Kweli kutafutiwa, inabidi apige, mwanangu, nimekataa kulala kwenye nyumba, bila wewe mimi nisingehamia. Sikulala mwanangu, mauzauza ambayo ninayoyaona. Wewe ni mtoto wangu mkubwa, inabidi nikwambie. Chonde mamangu, naomba uje unichukue. Kutokana ile nyumba mmeivunja. Bila kuivunja mimi ningerudi kule kule. Sina amani na hii nyumba. Yule mtoto wake mkubwa anacheka. Yani jamani nyie watu wanazeka vibaya mama. Mbona unazeka vibaya mamangu? Au hiyo sola mama inakumwilika? Au hizo taa, au uliwacha TV oni wewe? Akasema mimi kwanza sijui kuwasha TV. Mpaka kuna mtoto ambaye nyumba ya pili na maana haja afanye kumwashia bibi hapa tuangalie. Hivi vitu tokea nilivyohamia sikuwasha TV wala sikuwasha redio, sikuwasha kitu chochote. Inawezekana vipi wewe uniambie pengine niliacha TV honi? Akati hivyo vitu vyote vipo hofu. Sio kweli mwanangu, mimi ninachoongea serious. Yule sasa mwana mkubwa akasema mama, ujue we mama, ujue unazeeka vibaya. Kama unazeeka vibaya sio kweli. Umeona? Hivyo vitu sio kweli mamangu. Embu jaribu kulala tena na leo. Akasema na leo tena. Hivi ninavyokupigia simu unashindwa kusema pande gari uje unifuate. Unaniambia tena na leo nilale wakati mimi nimekesha. Yule dada mkubwa sasa anacheka nguvu hana. Uzee kweli shida.
Alijua masiala.
Akajua ni utu uzima. Umeona? Akasema kweli mimi siamini mamangu. Utazoea, hizo ndo nyumba za kisasa mama, utazoea. Sawa wanangu, kama nitazoea. Ila mwanangu, haya. Yule bibi wetu kakata simu akaona hakuna msaada. Siku ya pili yake, usiku wa siku ya pili yake, ngoma ni ile ile. Siku ya tatu yake, na kila anapona vitu kwa lazima apige simu. Umeona? Siku ya tatu yake kapiga tena simu akamwambia basi mama nitakuja kesho kutwa.
Umeona? Ni ili nije na mimi nilale tuone hivyo vituko unavyoviona. Je, vipo? Ila mama jamani, huo utu uzima mbona unawezeka vibaya mamangu? Je, mwanao alokujengea nyumba akisikia kwamba hiyo nyumba hutaki kulala atajisikiaje? Sio, umeelewa? Basi kilichofuata pale, siku ya 4 akampigia simu akasema, mwanangu, yani mimi nakwambia madhaifu ambayo yananitokea huku, wewe hutaki kunisikiliza wala hutaki kuja kunichukua, sawa, ila mimi siponi. Mama sasa mbona sikuelewi? Sasa yule dada inabidi nini kama sasa aongee serious. Maana siku zote anapoongea naye anacheka, anasema mama mshamba, wewe nyumba kama nyumba au mpya ndio inakuchanganya, ushazoea hizo za nyasi na za udongo. Ile hali mamake anaongea mpaka habari ya kifo, yule inabidi achanganyikiwe. Akasema mama usiongee hivyo. Akamwambia mwanangu siponi kwa mauzauza ambayo ninayoyaona, mimi kupona ni swala gumu. Umeona? Basi mama, mimi kesho kutwa nakuja, kesho kutwa nakuja mama. Anampigia yule mdogo wake, ah, wewe achana naye bwana, huyu atazoea bwana. Wewe si unajua mamako tena lini kalala kwenye msauzi? Lini tena huyo mamako nani bwana kanani kakaa kwenye nyumba za sola? Achana naye dada bwana, sikuchanganye, endelea na mambo yako. Mama amesema watu wanacheka ndani, watu wanatwanga ndani, watu wanapeta mchele. Ah, huyo uzee bwana, huyo atakuwa kawasha TV au redio. Akasema vile vitu tokea vilivyofungwa, mama hajui kuwasha. Umeona? Ah, wewe dada naye anakuchosha yule pale, wewe fanya kazi zako. Akamwambia mimi kesho kutwa naenda. Bwana wewe usiende, kama vipi ngoja niende mimi. Mimi si ndo nilomjengea hiyo nyumba. Haya. Yule bibi siku hiyo aliongea na mtoto wake. Ndio ilikuwa siku ya mwisho kuongea na binti yake. Muda ulivyofika vituko, naambiwa aliendelea na vile vituko. Asubuhi bibi wa watu atoke nje sasa, akalala nje hivi. Kulala nje naambiwa na hapo hapo bibi wa watu na umauti kumfika. Kwa kama Mungu, ina maana angekufia ndani, ina maana watu wasingejua chochote. Inabidi watu kupita sasa. Mna bibi yule pale yupo nje kadondoka, shida nini? Wanafika pale wanamwangalia mtu wa leo. Inabidi tena wachukue ile simu yake wapige. Si unajua maisha ya kijijini hakunaga kusema kama mjini mtu aibe simu. Wakachukua simu wakaangalia yule mtu alikuwa anawasiliana naye mtoto wake, akampigia, halo, habari yako safi bwana, mamako amedondoka, hali yake sio nzuri, kwa hiyo uje. We, yule dada amechanganyikiwa. Nafika pikipiki ni 10,000. Umeona, akaona akipanda gari 5,000 atachelewa. Akachukua pikipiki mpaka kule. Kufika kule, mama yuko hapa? Akasema ingia ndani, mamako amezidiwa sana, hawezi hata kuongea. Kufika pale anaambia jikaze, mtoto mkubwa, mamako hauko naye. Yule dada alichanganyikiwa. Hapo ndo imani ilipomtoka. Kumbe mama alivyokuwa ananiambia kwamba anaona vituko kwenye nyumba, kumbe mamangu yupo serious. Mama amka, mama amka, uniambie nini kilichokusibu mama. Mama, nilifikiri ugeni tu wa nyumba mamangu. Mamangu, kumbe ulioniambia kweli. Mamangu unanipigia simu na kusema kwamba nifate mimi nyumba inifai mwanangu. Mama, nimekukatili mamangu. Dada analia mpaka anazimia. Akizimia majirani, mama anapepea akizinduka. Mama, hii yote kosa langu. Mama, uliniambia kwamba nije nikuchukue mamangu. Mama, haya yote mimi ndo nimesababisha. Yule dada analia mpaka anaishiwa nguvu.
Dada mkubwa
Dada mkubwa, kutokana zile harakati zote zinatokea, kumbuka hakumpigia yule alomjengea nyumba. Alikuwa anampigia simu mtoto wake mkubwa. Hizo vurugu zote hakuwahi kumpigia yule binti hata siku moja kusema mwanangu, mimi nyumba ulionijengea naona mauzauza hakuna. Ina maana alikuwa anampigia mwanae mkubwa. Umeona? Sasa yule mwanae mkubwa anajilaumu kwa ile hali iliyotokea. Anasema mama, wewe mpaka unapata umauti, mimi ndo sababu. Mamangu mimi ningejua, maskini ya Mungu, ningekuja nikuchukue. Mama ulishasema njoo nichukue mwanangu, mimi siponi. Dada watu wanovulia majirani wote kilio. Akaingia sasa mtu na gari yake. Kikili kikili kapigiwa simu, da mamako bwana tuko naye. Dada watu naambia kajilemba, utajua kama kafiwa na mamake. Si unajua misiba sasa hivi mjini.
toka da.
Hii kutoka da.
Mama unaambiwa watu wamevaa mavazi yale ambayo na marafiki zake wenye gari zao. Si unajua tena wenye pesa ndo wanaendana na wenye pesa. Vigari mama vimeongozana mpaka kijijini. Dada yetu kaingia pale, kufika unaambiwa dada watu, dada nyamaza, unaambiwa si unajua tena watu wanasogeza mawani tu na vile vienga chifu wanafanya wanajifutafuta vichoni.
Wanalia kitajiri
Hii wanalia kitajiri jamani. Dada za fahamu akifikiria yale mambo alikuwa anamwambia mama yake. Kufika pale mdogo mtu, dada nyamaza basi, mtu kama ameshakufa arudi tena utaumwa eh? Mama tayari umri ushaenda, ni kazi ya Mungu. Ah, ungejua kwamba maisha ambayo sisi tunaishi duniani Mungu anatupiwa takataka nyingi sana. Umeona? Lawama nyingi jamani. Mungu huyu angeonekana kama binadamu, angeonekana kwa kweli. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, hana hasira. Lakini angekuwa na hasira, kila kitu kinachofanyika ni Mungu, kila kitu kinachofanyika ni Mungu. Ingekuwa ni mtu ambaye unasema kabisa wewe mwandishi, kila kitu wewe, wala usingeweza kuvumilia. Basi yule dada sasa, hapo ndo machale alipoanza kumcheza, anamwangalia mdogo wake, huyu ndo wa mwisho kwa mama, mbona hana mishi? Yeye ndo mwongoza ule msafara. Fanyeni hivi, huku majeneza shingapi? Majeneza huku majeneza, hebu twendeni tukaangalia. Aya, huku kijijini majeneza sio mazuri. Anapiga simu kutoka Dar, hebu nenda hapo Muhimbili kuna majeneza kiasi fulani, shingapi? Jeneza ambalo nzuri huku milioni 2. Yeye inahitaji jeneza hilo lije na gari. Jeneza limetoka Muhimbili kwa pembeni, kuna mijeneza mizuri ile. Ehe, kijijini hamna majeneza kama yale kule, mbao tu amelanda, amepiga polishi, mchezo umeisha. Yule dada jeneza lilitoka Dar. Sijui umenielewa, na gari kabisa limepambwa la kumzikia mama yake. Vile vitu vinavyofanyika, ina maana yule dada mkubwa kama kaekwa ufahamu tayari. Yule dada mkubwa ina maana tena amani na yule nini hana. Anaangalia tu yale mambo nini yanavyoendelea. Basi kilichofuata pale, jeneza likafika. Watu waka kwanza, jeneza ilivyofika ina maana kama mazishi kesho. Siku hiyo hiyo usiku nani alolala?
kwenye hiyo nyumba.
Nani alolala? Yule dada mkubwa akasema, ha, kumbe mama simu alizokuwa ananipigia kumbe kweli. Leo ndo naamini. Hii shida nini? Yule sasa, yule nani dada mkubwa, nani sasa alolala msibani? Kila mtu alikimbia, alienda kulala kwa jirani. Mwili upo ndani. Kila mtu alikimbia, mama kwa jirani, anaomba jamani, tunaomba tulale. Nyumba hailaliki, kesho tumstiri mama yetu. Watu wamelala kwa majirani, asubuhi unaambiwa kufika, wakachukua mwili wa mamao, wakazika, unaambiwa.
Ngoja kwanza.
Lakini
Ngoja kwanza. Kwa maana hiyo sasa wale ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya msiba hawakulala, ilipofika usiku tu hawakulala kutokana na nini?
vituko hivyo vituko, na maana kama alivyokuwa anaviona yule bibi, yani anavyovisikia ndio vile vituko vilikuwa hivyo hivyo. Umeona? Lakini cha kushangaza watu waliomba kwa majirani kulala, yule dada unaambiwa alilala mle ndani na mwili wake.
Alilala mwenyewe.
Watu vile vituko anaenda kuomba hifadhi sehemu nyingine, yule dada alilala na mama yake mwanzo mwisho. Ina maana yeye hakusita, yeye anawashangaa. Anasema nyie nini? Mbona mna mambo ya Kiswahili? Mbona mna mambo ya Kiswahili? Mimi mbona sioni kitu chochote? Akasema kama huoni wewe, sisi tunaona. Asubuhi ilivyofika wamemkuta mwenzao kafagia na mpaka kaeka mazingira safi, viti kapanga. Yaani unaweza kusema kama yeye hajui chochote kinachoendelea. Walipofika pale unaambia walivyoenda kuzika, kila mtu aliishia makaburini akatafuta usafiri wakaondoka. Lakini ambacho uamini, yule dada alikaa mpaka siku tatu. Kisheria mtu mnapozika si mnakaa mpaka siku tatu. Yule dada alikaa peke yake. Ina maana yeye wewe, dunia ina mambo. Dunia ina mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Hii dunia iache kama ilivyo. Usije ukamwona mtu na mali zake ukamshobokea. Huwezi ukajua mtu mali ameipataje. Umeona? Basi kilichofika pale, yule dada amerudi, lakini ana hasira na mdogo wake. Yule mdogo wake alipomaliza kuzika akapitia kwa dada yake. Ah, dada, ile nyumba sasa ndio hivyo, bi mkubwa amekufa. Kama kuna mtu akakae, mdada mtu alisema we chunga sana, habari yako ninayo, chunga sana.
Watoto zake na yule dada anaambia, we mama usiongee na mama mdogo, mama mdogo mwenyewe mbaya. Akasema ni bora nife. Kuna faida gani? Dada ujue wewe mambo yako bwana, yule ni utu uzima. Akasema utu uzima gani? Ina maana mtu akizeeka ndo anakufa ghafla ghafla. Kuna maisha mtu akufa ghafla, sio kama hivyo. Wewe huwezi ukaniambia hizo habari kwamba ni utu uzima. Wewe utaenda wapi? Wewe utazeeka. Basi unaambiwa kitendo kule cha yule bibi kuzikwa huko kwa mwanaume, mamake mzazi naye kaparalyze. Ina maana wale walikuwa wanatoa kwa mwezi watu wawili. Sijui umenielewa? Mamake akaparalyze huku, mamake mkwe sasa naye hajakaa sana ngwe kafa. Wote walojengewa nyumba. Basi ile kafara likitokea, dada yule ndio tajiri, mama anabadilisha migari na yule baba anapandishwa cheo. Yaani kila balaa likitokea yule anapandishwa cheo. Basi kilichofuata pale akazika. Ikaja sasa yule dada mkubwa sasa alikuwa anapokea simu ya mamake. Mtoto wake ngengele kaumia mguu, yule dada anapiga simu. Vipi? Nasikia huko mwanangu huwa anaumia mguu, nakuja njiani huku nije nimtibie. Yule dada akasemaje, akaitikia mtoto wake mdogo akasema, mama, hivi unamruhusu mdogo amchukue huyu mwanao akamtibia atarudi jina kama wengine wanavyofanya? Akasema mimi sio mjinga, namsubiri aje na maana yangu. Mchawi mpe mwanao akulelee. Kweli yule dada alipofika pale na gari akamwambia, sikia nikwambie ambacho hujui, mimi tushazunguka kila sehemu, wewe ndo tunayekukamata. Umeua dada, umeua kaka, umeua na mama, na unakuja tena umzuru na mwanangu. Sijui umenielewa? Sasa kama Freemason yako inataka kukupa tunzo, nimesemaje? Umekuja kumchukua mtoto wangu, huyu mtoto wangu umchukue na arudi hapa awe amepona, asipate tatizo lolote. Nitakushikia panga na kuchinja kama kuku. Yaani mwanangu uende naye na usimuache hivi ninavyoongea, umchukue na arudi akiwa mzima. Yaani huyu mwanangu arudi na tatizo lolote, au uwe kama unavyoua wengine, utajua hujui. Tena utajua vizuri, yani utaniangamiza mimi. Haya yamekuwa hayo. Yaani watu maskini bwana. Yaani mazoea wanaenda kimaskini maskini tu. Mimi nimewasaidia shida ngapi wewe? Wewe si ulifiwa na mume wako wewe. Amekuachia kibanda cha vyumba viwili, mimi ndo nimekunyanyulia nyumba imeisha. Yaani watu maskini bwana, mawazo yao yanakuwa hapo. Akamwambia ni bora ungeniacha kwenye vibanda vangu kuliko kuua ndugu zangu, kuliko kuua mamangu. Mamangu mimi ndo mshauri wangu, mamangu mimi ndo faraja kwangu, ungemwacha afe kwa amri ya Mungu kuliko kitu ulichonifanyia. Mimi nimesemaje mwanangu apone. Yule dada unaomba kamchukua yule mgonjwa, anaambiwa kikili kikili. Anakuambia sasa kilichofuata, akampeleka yule mgonjwa, akakaa siku mbili, akasemaje leo nakupeleka nyumbani. Yule binti akasemaje, mimi hujanipeleka hospitali wala wapi, utanipelekaje nyumbani? Akasema wala usijali, mimi nitakupeleka hospitali, nikitoka hospitali nitakupeleka nyumbani kwa mamako. Akamwambia sawa mama mdogo. Kilichofuata wavojiandaa tayari, wameweka mizigo kwenye gari, lakini yeye anachokuja kustukia akafika nyumbani kidonda kimepona. Hajui kwamba walipitia wapi na ilikuwaje. Umeona, kufika akamwambia ndugu yake, ndugu yako mwanao huyo hapo, sitaki shida na wewe. Akamwambia ndo hivyo tena, nikae salama mimi na kizazi changu, yaani sio mtoto wangu mdogo wala mkubwa, mpaka wajukuu zangu. Basi kilichofuata yule dada akarudi. Kurudi yule binti mamake anamwambia haya, alikupeleka hospitali au wapi? Akasema mama, mimi ambacho sielewi. Yaani tumefika Vontoa hapa nyumbani tukaenda da, nikafika nikakaa siku mbili, siku ya tatu akasema twende nikupeleke kwa mamako. Lakini cha kushangaza hiki kidonda kimepona, mimi hata sielewi kwamba kama kanipeleka hospitali au kanipeleka kwa mganga, sielewi. Mimi najistukia tu tumefika hapa. Yule mama akasema bwana, kikubwa umepona, maana biti nilompigia sio la kitoto. Kaa hapo mwanangu. Basi kwa hiyo ina maana ilifikia misiba ikitokea hata kama mingine kwa amri ya Mungu, yule dada akifika kila mtu ina maana kama kitu familia ilimtenga, walijua. Umeona, tofautisha na ile mwanzo mtu akifika anamnyenyekea, ina maana ile nini walimtenga. Basi kilivyotokea pale ile hali ikaendelea vile vile. Watu sasa wakasemaje, wakaenda kwa mganga mwingine akasema sikieni jamani, hapa kilichobakia huyu hapa ana nguvu za Freemason, kwa mimi nitalia hela zenu bure, simameni na Mungu wenu.
Kutokana yajao yanafurahisha. Hiki chama mwanaume anatoa na kwake anatoa. Kwa kinachofuata mama, azamu yako wewe dada mkubwa. Yule mama alisema nalala na msalaba wa Yesu kichwani. Mganga unasemaje, zamu yako itadondoka kutokana mwanzo alitaka atoe mtoto wako. Wewe mtoto wako umezuia. Kwa hiyo hapa show inayokuja inakuja kwako wewe. Yule mama alisema basi mganga, sitaki nguvu yoyote kutoka kwenu. Yule mama alipofika kanisani, kufika kanisani unaomba akaeleza hali yote halisi. Mungu akasema upo tayari hapa, ushapona mama, kuwa na amani. Mimi alipata wokovu, aliokoka bila kutarajia. Unajua unaelewa, unaweza ukaenda kanisani bila kupenda eh? Yule aliokoka. Mama Rozari hata kumi kumi anavaa misalaba mama, maana sasa imekuwa yani hatari mpaka watu wanamuita dada wa Yesu. Sijui umenielewa, ina maana mtu kashachanganyikiwa, kashaambiwa kabisa hii parapanda ikigonga kwako, wewe unafanyaje? Dada unaambia muda wote mama yeye kanisa kanisa na yeye, kanisa kanisa na yeye, lakini ambacho hujui Mungu ana nguvu. Yaani achana sijeti Freemason sijui nini na nini, Mungu hafananishwi na mtu yote. Kilichofuata yule dada unaambiwa ghafla tu boom, kadondoka. Kudondoka unaambiwa kauma mara kapalala hizi.
Dada yupi huyo?
Huyo huyo timu Freemason.
Mwenye utajiri.
Sijui umenielewa? Kikili unaambiwa ndugu unaambiwa, lakini ndio ujue kwamba dada kama dada hana hasira siku zote. Mwanaume kamchukua mke wake akampeleka mpaka kwa ndugu yake, ndugu yako huyo hapa anaumwa, uguza uguza. Uguza uguza, lakini mwisho wa siku mwaka jana amefariki. Sijui umenielewa? Ehe, ina maana pale nguvu ambayo yule dada aliitumia kwa Mungu, la sivyo yule pale ina maana ingekuwa nini mtihani. Kwa hiyo ina maana yule alikuwa anataka mtoe dada yake. Dada yake ashajikita tayari nini kwa Mungu, ndio show iliyotokea.
Nini kiliendelea baada?
Kilivyoendelea tena ndio hivyo tena, tujajua tena kwa mume wake issue iliendaje, umeona. Lakini kwa yule dada tena ndio hivyo ameshafariki. Kwa hatujajua kama uko kwenye chama pengine ilivyoshindikana kumtoa dada yake au ile mtoto wa dada yake, pengine wakampa adhabu yeye, hatujui. Mimi na yeye hatujui. Umeona, ndio hivyo. Kwa ndio maana unaambiwa hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Da. Bwana, ni story ambayo ipo, lakini pia kama unaamini endelea kuamini, lakini pia kama unaamini zaidi muombe Mwenyezi Mungu kila siku. Ndio maana huyu ambaye aliokoka ni kwamba alimtegemea Mwenyezi Mungu, ndio maana aliweza kujiepusha na kile kifo ambacho hakikukusudiwa kwenda kwake. Mwisho wa siku akawa salama kabisa, kama kufa atakufa kwa uwezo Mwenyezi Mungu tu, pasipokuwa na ushetani wa aina yoyote. Wewe msikilizaji ambao unatizama video hii, ni kwamba ni simulizi tamu, lakini pia tutakujia tena, tutakuletea part 2 ambayo itaweza kutuletea ili kwaje kwaje, lakini pia mme wake aliishi vipi, je, aliendelea kuwa na utajiri au utajiri wake ulikuwaje, lakini pia vipi kwa kuhusiana na ile nyumba ambayo alikuwa anaishi mama yake mzazi wa yule binti ambaye amefariki kwa kuparalyze, ambaye alikuwa amejiunga na chama cha Freemason, ilikuwaje kwaje? Tupo naye dada yetu hapa, ataweza kutuelezea kinagaubaga. Endelea kuwa nasi, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.